Wizara ya Afya, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa mgao wa bilioni 495. Bilioni 495. Katika hizo bilioni 495, Rais wetu ameelekeza fedha hizo ziende kuingia kwenye yale maeneo ambayo yanakwenda kuhakikisha tunakwenda kupunguza vifo vya kina mama na watoto, tunakwenda kupunguza vifo vinavyotokana na ajali na matatizo mengine, lakini tunaenda kuondoa kabisa vifo vinavyotokana na uviko. Na ukiangalia kwenye eneo la wagonjwa wa dharura pamoja na wagonjwa walio katika hali mbaya, critical care, imeelekezwa zaidi ya bilioni 280. Sasa tukisema huduma za dharura, utaona kwenye hospitali zetu zote, kuanzia hospitali za taifa zile nne, kuanzia hospitali zetu za kanda zote, lakini kushuka mpaka chini hospitali zote za mikoa na hospitali 83 za wilaya, tunakwenda kujenga zile idara za dharura, emergency care unit, zile idara za dharura na ICU. Kwa sababu ukiangalia zamani, ukirudi huko nyuma Muhimbili, kabla hawajaboresha huduma za dharura, kulikuwa na kelele nyingi sana, lakini kulikuwa na vifo nyingi sana. Lakini baada ya kuboresha huduma za dharura tunaondoa vifo. Ukiboresha tu huduma za dharura umepunguza vifo kwa 20% mpaka 40. Maana yake hapa Mount Meru ukifika pale tunaenda kujenga jengo la kisasa kabisa zuri la kupokea huduma zote za dharura. Maana yake mgonjwa akipokelewa vizuri pale mwanzo kwenye huduma za dharura, akapata madaktari wazuri expertise, akatibiwa na vifaa vizuri ambavyo vya kisasa zaidi, akatibiwa vizuri pale, akaangaliwa, ukishampeleka odini usalama wake ni mkubwa sana. Lakini ukimpeleka odini, wakati mwingine mgonjwa anaweza akazidiwa, akawa anatakiwa kupelekwa ICU. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 117 kuhakikisha tunaboresha huduma pale mtu anapokuwa sasa yuko kwenye ile hali mahututi, anatakiwa huduma, ili kuhakikisha ukipelekwa ICU tunakuwa na uhakika 100% kwamba unakwenda ICU na unafika ICU ambayo ni world standard, ambayo ukifika huko kuna hakika 100% ya wewe kutoka, kukiondoa mipango mingine ambayo haizuiliki kwa namna ya kibinadamu. Lakini ile namna ambayo mipango kwa namna nyingine yote inaweza kuzuilika kisayansi, inaweza kuzuilika kwa kibinadamu, ni lazima ukiingia kwenye hii ICU, hata kama umezidiwa, uko kwenye hali mbaya kiasi gani, sayansi yote ya kukufanya Mtanzania uende kule na kurudi salama inawekwa ndani. Maana yake tukisema ni unajenga ICU, maana yake ninajengwa jengo zuri, lakini linawekwa vifaa, lakini hatuishii kwenye vifaa, tunatengeneza wataalamu maalum kwa ajili ya huduma hiyo na kupewa mafunzo maalum kwa maana ya ICU.